Kichomicho, kichomicho, oh, kichomicho, oh, kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Likitoka hili linakuja lile, sijui nifanye nini isijirudie. Maisha yangu yamekuwa kichomi, shida mabala, mbona kwangu hazikomi. Jana mimi, leo mimi, sijui kesho mimi nitafanya nini? Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Jana mimi, leo mimi, sijui kesho mimi nitafanya nini? Naamini yatakwisha, naamini yatakwisha.
Watu wanagombana, si tuamulie ili tugundue nini? Eh? Inatuhusu. Sisi kazi yetu tu ni kuangalia. Alafu tunaburudika. Wewe usituulize maswali kipumbavu.
Kwa hiyo hivi kwenye akili yako imekukutuma wewe kwamba sisi tuko hapa kwa ajili ya kugombanizia watu wanaopigana. Sio tulikuwa tunataka wauane kabisa. Yaani kwenye maisha yetu sisi tunapenda vita kuliko kula. Sasa wanataka kuwa wauane, mtu anayefika sio raha. Ah, cheers.
Hivi nyinyi hamna makwenu kwenu? Hamna wazazi nyinyi? Mtaondoka. Ipo siku mtaondoka.
Labda ije greda.
Nasemaje wewe?
Ipo siku.
Hii sauti tu
katoka kiuno juu.
Kapiwa.
Sikia mke wangu. Mimi naomba hebu tukae tuzungumze. Hivi ni vitu vidogo ambavyo sisi kama watu wazima tunaweza tukazungumza.
Vipi jamani?
Kwani
Kuna nini?
Alafu naishia hapo hapo. Tena wewe ndio chanzo cha maugomvi humu ndani. Wewe ndio ulileta nuksi humu ndani. Wewe ni mwanaume gani? Yaani wakisema watoke wanaume nao utatoka wewe. Mwanaume bulldozer, mwanaume unaenda kama uendi. Mindevu umefugiana, mwanaume mchafu, hujui kuoga, mindevu kama stili waya. Yaani ningekuwa mimi ndio ifi yangu Maua, sidhani kama ningekuwa na mwanaume unajitoboa toboa masikio hivyo. Katika wanaume atoke mbele nayo utatoka wewe. Wewe mwanaume mchafu tu. Si uondoke zako, unasimama unamsimamia nani hapa?
Hebu kwanza baby, subiri. Hebu achana na
Kwa nini usingempiga huyo mweneshepo wa Mloganzila?
Kwani tena nyamaza, nyie ndio wanafiki wakubwa. Nyie kwanza ndio mmeleta ugomvi humu ndani. Wanawake gani mnacho alafu hamwachiki? Na mumfahamu babangu nyie vizuri. Na ana bastola kwa taarifa yenu mtaone, yani mtaona cha moto.
Wewe sio baba yako tu, hapa lije mpaka jeshi la Palestina hatung'oki na alitutoi. Upo? Eti baba yangu pyako pyako ana bastola, haja tena gobole, ang'oki mtu hapa.
Alafu kitu unachotakiwa ujue, hapa nipo mimi, yupo Shebi, yupo mke mwenzangu. Kama huyo babako kutuua tuwe wote, kifo cha wengi sherehe.
Tutaona.
Kwanza itakuwa ndilo vizuri. Mkwe wa mwanajeshi amepoteza maisha akiwa na wake zake wapenda nao. Kwa hiyo siku majirani watu watakula tu, watajiachia tu.
Kumbe alafu nyie amnijui vizuri.
Na itakuwa vizuri.
Alafu mnapata jeuri kubwa, alafu mnajua hapa mnakaa ndani kwangu. Sasa subiri nitaonesha.
Unaongea sana. Unajua unaongea sana afu sauti yenyewe huna. Kelele nyingi. Kisauti baba yako sio bastola taje na gobole. Geje geje geje. Hatutoki bila Shebidu.
Nawaambie je, kaeni hapo hapo msubiri nitaonesha.
Kwani ulipokuja kuchukua mwanaume wa mtu ulikuwa unategemea nini?
Nasema tutaoneshana, subiri.
Umuonyeshe nani?
Sikia, sikia.
Eti baba yangu mwanajeshi, mtoto wa mwanajeshi unalegea hivyo? Unalegea, watoto wa mwanajeshi wamekakamaa. Mwangalie kiuno vile, utasema mwali aliotoka kuvunja ungo.
Kingine ni kwamba wewe sikia wewe. Wewe na kisauti chako wewe children tu. Sisi hapa ejigo. Ang'oki mtu.
Watoto 2000 hao. Sauti nzuri ila uko chini mtihani.
Huna haja ya kulia mke wangu. Hivi ni vitu vidogo tunavitaisha.
Yaani mimi napigwa mbele yako hata wewe huwezi. Mimi naishi kwenye nyumba ina watu wa ajabu, yaani watu hata hawaeleweki, wanasuka minywele ya ajabu, wanavaa minywele ya ajabu, wanavuta sigara, wanavuta bangi, wewe unaona. Shumba, kama babako angekuwa hajaenda huko China kwenda kumvalisha pete huyu mwanamke, angeweza kuvumilia huku kuuzi unaendelea huko. Eh? Au kama leo babako amefariki akakuacha wewe, unaweza kuisimamia hii familia?
Usifike huko.
Eh?
Sikiliza nikwambie, hili ni jukumu langu mimi kama mwanaume. Niachie mimi. Na ninakuhakikishia hawa wataondoka. Niamini mimi, yani hawa wanaondoka.
Lini?
Subiri.
Au kisa leo tu mimi ndo nimeongea hivi unasema?
Subiri. Hivi nyinyi mnachokitaka hasa hasa humu ndani ni kitu gani? Kwa sababu mmekuja tu humu ndani fujo, mikelele. Yaani nyinyi mmekuja na mabala yenu chungu nzima.
Nini? Yaani sisi tumekuja na mabalaa humu ndani. Kati ya sisi na huyo ndugu yako nani mwenye mabalaa? Yeye ndo mwenye mabalaa. Na unavyotulaumu sisi tuna mabalaa, sisi ndo tumempiga. Kuna mtu kanyanyuka hapo anaanza kumpiga.
Alafu na ulivyokuwa mweusi wote usimangana na wigi lako la 500 sikupendi wewe. Nyinyi, yani nyinyi mmekuja na nuksi zenu nyinyi. Nyinyi mna nuksi.
Wewe ishia hapo hapo. Nuksi ni mdogo wako mwenye kihelehele. Kaja kaingilia mapenzi ya watu. Katuchukulia mwana wetu mbele ya macho yetu. Sasa sikiliza, hatoki mtu hapa, piga ua garagaza. Upo?
Tena mimi ndo baba mwenye nyumba. Tena nina kauli ya mwisho kabisa. Kama huyo Shebi kweli anampenda hata huyo Maua au nyinyi, naomba mchukuzane muondoke. Kabla sijafanya kitu kibaya, naomba mchukuzane muondoke.
Sasa na mimi nakwambia hivi, hapa hatuondoki. Ndio kwanza tumefika. Uwe baba mwenye nyumba, uwe baba mwenye shamba, utajua mwenyewe. Haondoki mtu hapa.
Kiufupi nini? Atakapokuwepo Shebi ndio na sisi tupo. Kwa hiyo bado tupo sana.
Maua kamuoa na nyinyi mmemuoa, kwa hiyo mmekuja hapa. Sasa subiri. Mimi sio nyinyi, sina maneno, mnaongea kwa maneno mengi. Sasa subiri. Subirini nawaambia. Hapa mtaondoka. Lazima muondoke.
Wala tu haogopi mtu hapa. Na hatoki mtu. Anachekesha hatujui huyu. Nini? Wewe naye acha uoga. Utatufanya nini? Si mkwala tu. Mtu yeye hapa kapoda ule waiti.
Hawa bigi. Si tumeenda pale. Shebi si hatujamkuta. Ila kuna boya mmoja hivi naye kaanza kulizingua zingua pale jirani nini? Si tumeluka naye vile vile yani.
Si yule moa wa Kigoma yule mshamba yule.
Huyo huyo.
Nyie mmeenda kwa kina Shebidu gani?
Shebidu huyu huyu, si yule kibenteni yule?
Huyo kingasti sugu.
Mimi nimeongea na kaka yake Maua kuwa Shebidu yupo nyumbani kwao. Nyie mmeenda kwa kina Shebidu gani?
Bigi. Shebidu huyu huyu, kibenteni ambaye anapenda kulelewa huyu.
Si huyu mwenye videvu kama ni baba cha chandu.
Alafu nasikia mmepigwa.
Hapo kweli lakini da. Oh, yule demu yule sio poa. Kuna kitu kidogo kanidondoshea nimemuelewa lakini nini? Baridi tu mimi namtafuta tunaruka naye.
Mimi mwenyewe niliona maji mazito nimekula kona.
Kwa hiyo kazi nyie imewashinda, bora niingie mwenyewe fronti.
Bosi wewe una kizimkazi utawahi kumaliza kazi. Ninayo sasa hii hapa.
Nyie naona yale mashati ninayovaa huwa yanawachanganya. Mimi hizi kazi nimeshafanya sana.
Kazi hatujashindwa. Sawa. Isho ya Uswahilini. Sisi tutamaliza na mnanda. Tuachie sisi Bigi.
Si bora tuachie sisi.
Oh. Sasa nimeshakula nimeshiba. Mtoto wangu anacheza sebene huko tumboni anajisikia raha. Tunaenda katika mjadala mzito. Kama tutaelewana utakuwa ni mwepesi. Bahati nzuri ndugu zako wote wapo hapa.
Giza lishaingia. Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya mwanaume wetu Shebedu, mwanaume handsome, mwanaume mwenye ndele yake. Si unanielewa? Kwa hiyo saa hizi tunahitaji kupumzika.
Na usingizi.
Kwa hiyo swali langu, je, tunagawa zamu au je tunalala wote pamoja kama maiti waliopata ajali?
Na ukumbuke Shebedu ni Muislamu. Naruhusiwa kuoa wanawake zaidi ya watatu. Na sisi tuko watatu. Alafu tulipokuwa tuna roho mbaya basi. Shebedu akisema nataka tuoe sasa hivi hapa. Kwa wakati huu sisi tuko tayari. Shuga.
Wewe unamuaje sasa?
Maamuzi yako. Fresh tu yani.
Mshashiba sasa, lakini mimi nafikiri hayo ni maneno gani mnazungumza wakati huu wa kuwa?
Wewe nyamaza wewe. Usiniambie hivyo mimi. Wewe unaniuliza maswali gani? Unaniuliza wewe kama nani?